Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa BAMBIKA TV 254? Ni matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya mahali popote ulipo na hujambo na karibu kwenye habari zetu ndani ya BAMBIKA TV 254. Naam. Hatimaye kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka ameweza kujitokeza na kuweka peupe kwamba liwe liwalo lazima mwaka 2027 aweze kuwania kiti cha urais, akisema kwamba endapo hataweza kuungwa mkono na kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga, Kalonzo anasema kwamba yupo tayari na yuko ngangari kuhakikisha kwamba anawania kiti cha urais mnamo mwaka 2027. Kalonzo anasema kwamba licha ya kwamba ameendelea kumuunga mkono kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga, Kalonzo ameweka bayana kwamba mwaka 2027 lazima awe kwenye kinyang'anyiro na ana imani kwamba ataweza kushinda. Kulingana na Kalonzo anasema kwamba ameweza kumuunga mkono kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga miaka mingi, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Lakini wakati huu Kalonzo Musyoka ameweka wazi kwamba hata kama kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga hataweza kumuunga mkono, bado yeye ana imani kwamba ataweza kupigiwa kura na ataweza kuwania kiti cha urais kama kiongozi wa chama cha Wiper, na ana imani kwamba ataweza kupita ama kuchukua ushindi kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Kalonzo anasema kwamba licha ya kwamba kinara wa Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga hajatangaza hatima ya kumuunga mkono, bado Kalonzo ana imani kwamba yeye ataweza kuwania kiti cha urais mnamo mwaka 2027. Ikumbukwe kwamba muungano wa Azimio la Umoja bado kufikia hivi sasa haujaweza kuweka peupe ni nani ambaye ataweza kupeperusha bendera ya Azimio la Umoja, ila vilevile kinara wa Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga aliweza kuweka peupe kwamba bado yungali kwenye siasa na bado hajaweza kujiuzulu kutoka kwenye siasa. Kwa hivyo bado Wakenya wanasubiri waone matokeo endapo Raila Odinga atakuwa anawania tena kiti cha urais mnamo mwaka 2027 ama atakuwa anamwachia Kalonzo Musyoka. Ikumbuke kwamba hivi karibuni kumekuwepo na mvutano mkubwa baina ya wanachama wa muungano wa chama cha Wiper na wanachama wa ODM kuhusiana na nani ambaye ataweza kuwakilisha ama kuwania kiti cha urais mnamo mwaka 2027, huku baadhi ya wanachama wa muungano wa Wiper ama chama cha Wiper wakitishia hata kuondoka kwenye muungano wa Azimio la Umoja endapo Raila Odinga hataweza kumuunga mkono Kalonzo Musyoka. Naam, wacha niweze kupata maoni yako pale chini. Unafikiria kwamba Kalonzo Musyoka ataweza kuungwa mkono na Raila Amolo Odinga ama maoni yako ni yapi? Na vile vile kama hujasubscribe naomba uweze kusubscribe, na vile vile kama hujashare tafadhali naomba uweze kushare ndani ya BAMBIKA TV 254.